Sina shaka hujambo na karibu popote pale ulipo, ikiwa ni taarifa, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi kimichezo, kitaifa pamoja na medani za kimataifa. Lakini kubwa zaidi tuanzia hapa nyumbani Tanzania, tukiangazia uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamekwisha kutokea, lakini tukianzia kunako viwanja vya Bunju Complex ambako ilikuwa ni sherehe na ndelemo katika jiji la Dar es Salaam, nje kidogo ambako ndiko Simba walikoweka makazi yao kwa sasa, wakipaita Bunju Complex wenyewe, ikiwa ni viwanja viwili vinavyounganisha viwanja vya nyasi bandia pamoja na nyasi asilia ambazo tayari zimekamilika kwa asilimia 98, na mashabiki walikuwa ni nafasi yao kwenda kushuhudia sasa kile ambacho kimefanyika katika historia ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 80 sasa rasmi. Klabu hiyo imeweza kuwa na kiwanja, kitu ambacho pia kinaandika historia nyingine kwa soka la Tanzania pamoja na Afrika pia, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa vilabu vikongwe nchini ikiwemo Simba pamoja na Young Africans pamoja na timu zingine ikiwemo Coastal Union, ndizo timu kongwe nchini kwa Simba ikiwa na zaidi ya miaka 80, ikiwa imeanzishwa mwaka 1936, lakini bado hali ilikuwa haijawahi kufikiwa kuwa njema hata kidogo. Lakini licha ya yote hayo ni kwamba tayari kunayo maelezo mbalimbali ambayo yameweza kufikiwa, ikiwa ni pamoja na yale ambayo yamezungumzwa hadharani kuendana na kile ambacho kimefanyika. Lakini pia CEO wa Simba, namzungumzia Senzo Masingiza, namzungumzia mtendaji mkuu wa Simba baada ya ufunguzi, lakini pia kile ambacho kiliendelea katika uwanja huo, alipata wasaa wa kuzungumza na mashabiki na wanachama wa Simba kuhusiana na mikakati, mipango, lakini pia walipofikia, nini kifanyike kuendeleza juhudi ambazo tayari zimeshakwisha kufanyika. Yote kwa yote tulipata nafasi ya kuweza kuyachukua na ninayo taarifa rasmi na yuko hapa kweli akiwa anaeleza yale ambayo yalichukua nafasi moja kwa moja. CEO Senzo Masingiza akitafasiriwa, matafasiri yake ikitolewa na Kashembe ambaye tayari hapa unamsikiliza na unasikiliza tafasiri yote kwa ujumla kuhusiana na yale aliyozungumza, mikakati yeye kama CEO, lakini pia mtendaji mkuu, yepi ambayo anataraji kuyafanya kuendana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni miongoni mwa klabu inayofanya vizuri sasa barani Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Tanzania ikiwa ndio wanaoshikilia nafasi ya kwanza ikiwa kileleni na pointi 25, lakini pia ikiwa na rekodi ya kutinga klabu bingwa hatua robo finali msimu wa 18 19, lakini pia wakishindwa kufanya vizuri 19 na 20 licha ya mipango mbalimbali, kocha naye amefukuzwa. Yote kwa yote ni mambo ambayo yametokea kwa siku za hivi karibuni kunako mwezi Novemba, lakini pia hali ndivyo ilivyo. CEO Masingiza anafunguka zaidi, na baada ya hapo nitarejea hapa katika ufafanuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani zaidi.
Simba kiboko ujue. Alafu angalie mpira ni fedha. Haya maneno mengine ya cheni, mpira ni furusi. Kama una furusi njaa, huyu mchezaji anakimbia huyu hivi. Ngoma hii. CEO kijana ameshakuwa CEO kwenye na mtendaji kwenye vilabu tofauti, lakini alikuwemo katika kamati iliyoandaa World Cup ya South Africa. Nimefanya kazi na watendaji wengi, lakini hiki ni chuma. Hiki ni chuma. Wana Simba tumuunge mkono yeye na management yake. Kazi inayofanyika Simba jamani, mimi naiona. Huyu ni chuma. Mr. Senzo, tuongee Kiswahili Kiingereza. Atachanganya kidogo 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 kama Kagere.
Simba! Simba! Habari zenu wa Simba. I would like Kita to translate. I've got a message for you, Kita.
Anasema angependa Kita atafsiri kwa sababu ana ujumbe muhimu kwenu.
I stand here very, very, very proud with the history of this marvelous and one of the most loved club in Africa.
Anasimama hapa akiwa na fahari kubwa sana kwa historia ambayo Simba inajivunia.
I've learned of King Abdullah today. In 1977, I was not born, but I know you, King.
Leo amemfahamu King Kibadeni. Mwaka 77 wakati King anafunga hat-trick alikuwa hajazaliwa.
Today, we are here, Kita, because development does not happen without infrastructure.
Anasema leo tuko hapa kwa sababu maendeleo hayaji bila kuwepo miundombinu.
If you don't have a place for your kids to play, they cannot develop their sport.
Anasema kama huna sehemu ya watoto kucheza hawawezi kuendelea kimichezo.
Today, our interim chairman, Mr. Mwina Kaduguda, with his executive president and the former leaders, had a vision in the past.
Anasema kaimu mwenyekiti Kaduguda na mzee Dalali na viongozi waliopita walikuwa wameona mbali, ndio hapa ambako leo tupo.
Today, we are here to see their vision that they had those years.
Leo tuko hapa kuona yale maono yao.
So it is not everybody that plants a tree and sits under it.
Anasema si kila mtu anayepanga mipango huishi na kuona mipango yake ikikamilika.
You must be very proud, gentlemen. Today, you are bearing your fruits.
Anasema lazima muwe na fahari sana leo.
John Bocco has said so many things which I could catch up. You know, Swahili, when you speak, I can catch up because I'm a Zulu, so we are Ngoni.
Bocco amesema maneno mengi na baadhi yake ameyapata kwa sababu Kiswahili na Kizulu vinaingiliana kidogo kwa sababu zote ni lugha za Kibantu.
So John Bocco put pressure on you guys. He said, you must deliver. The leadership has delivered. Simba has delivered. It's up to you now.
John Bocco amekupeni challenge kwamba lazima mtupe matokeo. Uongozi umetimiza wajibu wake, mashabiki washatimiza wajibu wao, kazi imebaki kwenu.
So in those few words, I would like to say that everybody must be proud. This is Bunju yetu, is Simba yetu, the championship yetu, the CAF yetu next season. We are going forward. Simba!
Huyo ni Senzo Masingiza CEO, mzungumzia mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiweka bayana hisia zake kuhusiana na Simba kuweza kukamilisha uwanja wake ambao unatarajiwa kufunguliwa ama kuzinduliwa rasmi mwezi Januari, ambako hivi sasa ilikuwa ni show ya mashabiki ama wanachama kuweza kuonyesha kiwanja chao, lakini pia kukifahamu kwa kina, lakini pia mikakati mbalimbali ambayo imefikiwa na club mpaka sasa katika kuhakikisha pia inakuwa ni mwendelezo mzuri katika kuhakikisha pia unatunzwa, lakini pia unaendelea vizuri, na baadhi ya wachezaji waliohudhuria ikiwemo wachezaji ambao hawapo katika timu zao za taifa wakihudhuria kuweza kuwa sehemu ya lile shangwe la pamoja la mashabiki lililoibuka pale Bunju jijini Dar es Salaam, ambako ilikuwa waliibuka kweli, alikuwa ni mashabiki wengi kweli kweli ambao walijitokeza, ambako kwa kiasi kikubwa ni kwamba tuliweza kushuhudia idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza na wanachama, lakini kubwa zaidi jingine pia tukiona ni kwa namna gani ambavyo taarifa hizi zinaendelea kuwa pamoja ama tunaendelea kuziunganisha kuwa pamoja sehemu moja ya familia kubwa sana ya Dream Online TV. Baadhi ya viongozi wakazungumza akiwemo King Kiba Diane Mputa, lakini pia wachezaji akizungumza John Raphael Bocco kama captain akiwa amerejea, lakini pia kiligusia pambano la watani wa jadi Young Africans Januari 4 ambalo pia ni miongoni mwa historia, lakini pia Haji Sunday Manara ndiye aliyekuwa kiongozi ama kama msika na kwa shughuli hiyo, lakini pia baadhi ya viongozi wengine walipata nafasi ya kuzungumza ikiwa ni pamoja na wanachama wana mashabiki ambao wenyewe pia walikuwa ni sehemu ya watu waliozungumza. Lakini pia kubwa zaidi, baada ya mashabiki kuzungumza kukawa na semezana za hapa na pale, licha ya kile ambacho kilishuhudiwa kwa kwamba kuweza kufika katika uwanja huo ukitajwa miongoni mwa sehemu ya historia kubwa iliyoandikwa kwa Tanzania. Shabiki anasema najisikia furaha sana mimi kama mwana Simba, shabiki wa mabingwa wa nchi Daudi Hussein ambaye amekuwa akisafiri na timu mara kwa mara kila anapokwenda, naye anafunguka machache kuhusiana na yale ambayo ni furaha yake kuelekea ama baada ya uwanja huu kukamilika nyasi bandia pamoja na nyasi asilia, ambako waliruhusiwa kuingia katikati ya dimba pale kwenye pitch kuweza kushuhudia dimba lao la kihistoria baada ya miaka 80 kwenye soka letu la Tanzania tangu kuanzishwa kwa timu hizi, Young Africans ikianzishwa kenda mia 35 pamoja na Simba ikianzishwa kenda mia 36 mwaka mmoja baadaye. Sasa huyu ni Daudi Hussein anasema najisikia furaha sana mimi ni kama mwana Simba. Huyu hapa.
Kwanza najisikia furaha sana mimi kama mwana Simba, kama mimi mwana Mtanzania, ila Watanzania Tutoke tulikotoka, sasa hivi tunakuwa tuelekee tunakoelekea. Bila hivyo hatuwezi kufika. Ila ukiwa ukimchukia mtu uwe na sababu. Sawa ndugu zangu, kusema ukweli uwanja uko vizuri na mimi nimeufurahia kama mwana Simba. Na nashukuru sana, nashukuru sana kama jinsi ilivyo. Ila ndugu zetu, mkitaka mjiandae juu ya shughuli hii, angalieni neno hili linaitwaje?
Iga ufe, iga ufe, iga ufe.
Mje katika mstahili ambao mnaotakiwa. Msipite kwenye ya kwenu peke yenu, lakini msiige.
Yaani ya kwenu peke yenu msiige.
Kwa sababu mkiiga mtapotea.
Yaani ukiiga unapotea. Ukiiga,
Simba nguvu moja, Simba popote na Simba tumetoka hatua fulani tumeenda hatua fulani, ila unapotea.
ukiiga, yes. Ukiiga unakufa. Yaani ukiiga unakufa.
Ni shabiki huyo kwa niaba ya mashabiki akizungumza kinaga ubaga kuhusiana na namna ambavyo amepokea ukamilika ama kukamilika kwa uwanja huo. Licha ya yote hayo, basi hiyo ndo taarifa rasmi na nimekuletea moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sport. Tulichambua na kuona yawezekana kila kitu kikawa sawa kupitia hili, lakini kubwa zaidi ungana nasi wakati mwingine panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu zingine mbalimbali, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikukaribisha wakati mwingine tena. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami panapo majaliwa na uhai, lakini pia hakikisha una subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi zote mbalimbali, lakini pia acha maoni yako kwenye taarifa yetu ambayo tumeweza kuiacha ama umeweza kuipata kwa kile ambacho unadhani ni sahihi. Unadhani miaka 80 ya Simba na Young Africans inaweza kuwaamsha kufanya maajabu kwenye hili? Yote haya pia tutakuwa tutashuhudia na kuweza kuyasoma maoni yako tu pale ambako utakuwa umekwisha kuyaacha. Lakini kubwa zaidi jingine, endelea kuwa sehemu ya wanafamilia wengi ambao wameendelea kuunganika nasi, kwa maana kwamba familia kubwa sana ambayo imetengeneza historia ya Dream Online TV kwa mapana zaidi, kwa kuhakikisha kwamba una subscribe na kukaribisha wengine, lakini pia una share taarifa hizi kwa wengine kwa udhibitisho wa hali ya juu. Umesikia mashabiki, umesikia pia CEO Senzo Masingiza ambaye huyu ndo mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo inabadilishwa kutoka kwenye Simba Sports Club kwenda Simba Sports Limited, ikiwa kama muundo wa kampuni, masuala ya kibiashara kidogo haya, na hizi ni biashara za watu, ndivyo ambavyo unaweza ukasema. Baadaye tena.